Naam, tunaendelea na darasa yetu aina za ikhlas. Juma lililopita tuliangalia aina sita za ikhlas, lakini sasa hivi tutaanza na kuichambua aina ya kwanza ya ikhlas. Ndugu zangu katika imani, ikhlasi ni kumwamini Mwenyezi Mungu pekee bila kumshirikisha na chochote. Hili kwanza kila mtu anatakiwa alijue, na kila mtu aiangalie nafsi yake, na kila mtu aikague nafsi yake. Je, yeye anamwamini Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote? Hili ni jambo la kwanza kila mwanadamu anatakiwa aliangalie katika nafsi yake. Yeye hamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa chochote? Je, anamtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo? Kwa hivyo watu wengi wanapopata mitihani anashindwa kujua yeye kama ameumbwa na Mwenyezi Mungu na anatakiwa yeye Mwenyezi Mungu amtegemee kwa kila jambo. Lakini leo hii imekuwa sasa ni mtihani, mtu ikhlasi yake inayumba yumba, ikhlasi yake haieleweki. Mtu akipata mitihani hujui kama huyu ni binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na akawekwa duniani kwa ajili ya nini? Ya kujifunza mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria sisi tuipate. Hii tutaizungumza ile ya kwanza, ikhlasu katika imani. Imani ndugu zangu, katika imani sasa hivi zinalegalega sana. Watu tumekosa imani kwa kukosa ikhlasi katika imani. Lazima tuwe na ikhlasi katika imani zetu, kwa sababu imani ndiyo maisha ya mwanadamu. Imani unatakiwa uishi kwa kumtegemea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na imani hiyo sana sana ni kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote, kuamini kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba na ndiye mmiliki na ni msimamizi wa kila jambo, yani msimamizi wa kila kitu katika maisha yetu. Maisha yetu sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee yeye na tumwamini yeye. Sasa je, ndugu zangu, leo hii imani zimetoweka, watu hatumtegemei Mwenyezi Mungu kama ilivyo. Leo binadamu tumekuwa tunategemea mizimu, wengi wao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na Mungu atunusuru. Watu wanategemea mizimu, watu wanategemea kufanya mambo kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah hatakiwi kushirikishwa na chochote, na unapopata mitihani ni moja kwa moja lazima urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe umeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amekuleta hapa duniani, lengo ni kufanya ibada na kumwamini yeye zaidi. Napenda niwakumbushe jambo moja ndugu zangu. Hapa duniani wanadamu wametengeneza mashule. Ndani ya mashule hayo pana hesabu, pana Kiingereza, pana masomo mbalimbali. Lakini na Mwenyezi Mungu pia ametuleta duniani. Hapa duniani pia tuko shuleni tunasoma. Ndani ya shule hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta shule hii, ndani yake pana zinaa, pana pombe, pana uchawi, pana fitna, pana swala, pana zaka. Wewe utasimama upande gani? Utasimamia upande gani ili wewe uweze kusalimika? Kwa hivyo utakapofaulu siku ya siku, unasomewa daftari yako, swala zako bwana ziko vizuri, imani yako bwana iko vizuri, wewe unahesabika ulisimama kwenye imani na ikhlasi yako ilikuwa ina nguvu zaidi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na ikhlas za kweli kabisa na kumtegemea Mwenyezi Mungu na kumwamini yeye kwa kila jambo. Na yeye Mola wetu ndio mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu, na yeye ndio Mwenyezi Mungu atamiliki siku ya malipo, Maliki yaumiddin, yeye ndio mwenye kumiliki siku ya malipo. Kwa hivyo wewe unapoenda kinyume na Mwenyezi Mungu utakutana naye hali ya kuwa yeye ndio mmiliki wa hiyo siku ya malipo, atakulipa kwa kila kitu. Lakini je, wewe unalipwa kwa matendo? Je, ikhlasi yako iko sawa? Kwa hivyo Allah anaanza kutazama ndani ya nafsi yako, ikhlasi yako ikoje? Anapokujaribu na mitihani, unasimama katika mlango gani? Unasimamia wapi? Je, unapopata misukosuko unasimama kwake tu Allah Subhanahu wa Ta'ala au unayumba yumba? Kwa hivyo nikuhusie ndugu yangu, sambamba na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuisimamisha ikhlasi ya kweli, tusiwe wanafiki katika nafsi zetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusimamie, atujalie ucha Mungu na mwisho uliokuwa mwema. Ikhlasi hii namba moja ambayo ndo tumeanza leo kuichambua, insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie juma lijalo tutaendelea na ikhlasi namba 2 ambayo ikhlasi katika ibada. Leo tumesoma ikhlasi katika imani, na Mungu atusimamie.
Na Mungu atuongoze katika kheri. Wabillahi tawfiq.